Previously, on Keeping Up with the Kenya Kwanza Government.
Anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano.
Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo. Mimi nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab.
But just mpeleke huko Boni, mpige risasi mbili kwa hewa, atakunia kwa suruali.
If there is one man in William Ruto's regime currently discovering that power can be both a privilege and a punishment, it is not the president himself, but his soft-spoken, increasingly embattled deputy, Professor Kithure Kindiki. Since sliding quietly into the deputy president's seat, once warmed and loudly occupied by Rigathi Gachagua, Kindiki has found that the chair comes with more thorns than cushions. The expectation from State House was simple: unite the fracturing Mount Kenya base, silence the noise from Gachagua's camp, and look like a man in charge. What they got, however, is a man caught in a storm of side eyes, sabotage, and savage memes.
Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
Mimi ni noma. Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
Kindiki may wear the title, but he is yet to wear the boots, let alone feel them. The political boots left behind by Gachagua are muddy, bruised, and full of blisters. And it turns out Kindiki's scholarly loafers weren't made for this terrain.
Zingine anapatia ile mtu anaongea ati anafanya empowerment. Simu makasikia yako kale kale ati kanasema mimi ni mtu ya pesa. Sasa unajua hata kuongea hiyo inaleta taabu.
A few moments later.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi. Ukiniangalia vizuri. Before you start introducing me to, oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base?
The former interior minister, once praised for his calm under pressure, now finds himself under fire for precisely that calmness. In the eyes of his critics, especially from the Gachagua gospel, silence sounds like a surrender.
Sasa William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano. Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mulinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki tatu atakuwa amesahaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo.
Unajua sasa lazima utafute kitu ya
Lazima utafute kitu ya kusema.
Na naona umeanza vizuri.
Alafu lazima ulime mtu.
Hebu kwanza sasa wacha tufanye riaso haraka tena. Ndio ukienda wajue umeingia, lazima ufanye nini?
Lazima wajue ni wewe.
Uwe na slogan. Haya, anza na urudie baada yangu. Mimi ni noma si noma.
Mimi ni noma si noma.
Weka uzito.
Mimi ni noma si noma.
Hiyo ni sawa.
Waulize kama uko na mbisi.
Mimi sina base.
Ongeza.
Ongeza.
Si mimi nakaa mtu hana base.
Every time Kindiki attempts to assert authority or claim the mantle of leadership, Gachagua's camp swings back with a vengeance, mocking him, undermining him, and reminding voters who the real son of the mountain is.
Kila mtu wa Soprano alikuwa hapa, kweli ama urongo? Mnajua mtu wa Soprano ni nani? Yule wa nyinyi nyinyi anaulingana niko basi. Mimi sina basi. Sasa wacha nimwambie.
Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu.
Usipotuheshimu my friend, tutakanyang'ana na wewe my friend.
Semeni Kasongo asikie Mikidori, mnasemaje? Semeni Soprano asikie, mnasemaje?
And so, rather than cutting the figure of a deputy president in command, Kindiki often ends up in front of cameras, not to lead, but to vent.
Friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona uambie, mkiwaona muambie watafute watu wa kutisha huko nje. Hey. Sisi sio watu kidogo.
Which begs the question, why do people hate Kindiki this much?
Because Kindiki has failed, completely has failed. He can deliver nothing.
Kindiki usikia akisema yeye ni mnoma.
Ni mdomo kwa mdomo. Mdomo, mnoma. The best Arsenal footballers are drunkard people in bar. They know who should have done this, how the ball should have been passed. They know everything. But if you give them a ball, they don't even know how to kick it.
The deputy president amesema asitishwe kwa sababu yeye amepigana na Al-Shabaab huko Boni Forest.
Was he there? He was wearing army combat. But just mpeleke huko Boni, mpige risasi mbili kwa hewa, atakunia kwa suruali. Atakunia kwa suruali. Take him there. Kapisto tu twa twa twa. You see what will happen to him.
You want to say that compared to Gachagua,
Gachagua is a seasoned administrator who has worked from a DO.
He was once actually a paramilitary officer.
All the DOs were trained to be paramilitary officer. This is a lawyer. The only thing he knows is to handle a pen and a paper and to make noises in court. Mpeleke kwa kichaka, uone akikunia. Leave him there. Just take him, leave him there. Hata msipige marisasi. Mpeleke West Pokot na huko katikati mseme hawa watu wanapitanga hapa, alafu mhepe. Mtakuta amekauka. Mtafikiria amepelekwa kwa mogo, amewekewa dawa zile za mogo. Amekauka. Kauka. Yes. You don't joke with these things. Do you remember when, I don't know whether you saw this, what is this guy from Inooro, is a reporter, Njenga, Mike Njenga. They went to Somalia. And when they went to Somalia, they were in a tank inside. And the Al-Shabaab started their job. Did you see how Njenga was sweating? With a camera. They saw death. They saw death. Wachana huyu hakuna kitu anajua. This man, wachana tu na yeye because he's earning, maybe he will have built his name, but he cannot even bring an MCA from his own village to the government.
Do you feel that the president is impressed by what Kindiki is doing at the moment?
No, the president is regretting. If there is anything that the president is really regretting and he will want, that's why he's trying to say, we are speaking to Kalonzo to come. If Kalonzo agrees, this man will be removed by yesterday. If Kalonzo agrees to go back to the government, Kalonzo will be the deputy president immediately because he can bring a little bit, a few votes.
So from your own analysis, since Kindiki became the deputy president, he was sworn in as the deputy president, the expectation that the president had with him haven't been met.
Completely. You know, he didn't know, he underestimated the power of Wamunyoro. Wamunyoro made the president. The votes that the president that made the president to become the president, it's Wamunyoro who really worked very hard. And this is what he forgot. Kindiki cannot bring even a hen. Hata kuku.
Lakini unamdharau sana.
Sikumdharau. You know, there are people. Unajua, if you put Kindiki here and you put Mpuru Aburi, yeah? And the Mpuru Aburi starts speaking, can Kindiki speak? You know Mpuru Aburi?
Yeah, I know him. He's very vocal in Meru.
Yes. Can he speak? Well, Kindiki will start saying, I'm going to take you to court.
You cannot accuse me in front of a national TV. I'm going to prosecute you. I'm going to take you to court. That's what he will say. He will not take in the insults. No, he will say, "No, I'm going to prosecute you. Let's meet in court." And it was the, ni ulikuwa kwenye ulingo wa siasa. That is him. And then you expect him to bring you voters? To bring you anything? People are eating money. Even if I, me hata kama kesho nikisikia naitana, nitaenda nichukue pesa. Nitakula.
So ukiangalia whatever Kindiki is doing,
People are going there because there is 50,000, 20,000, 10,000, 5,000.
They call it an empowerment program.
What? What empowerment program unafanya kwa ofisi? Na kuna mama, huyo ni mama, hao ni mama mboga. Si hapa tuko na mama mboga hapa chini. Empower these people.